Wakati wote msikilizaji, mimi hupenda kueleza kwamba ni ukuta ya na wakati ukiwa ni ukuta, basi mimi sina mbavu za kuweza kupambana na ukuta. Mimi sina mbavu kabisa za kuweza kupambana na ukuta, basi inabidi niweze kubisha ya niweze kupisha basi namna hiyo, kwa sababu nilibisha na inabidi niweze kupisha muda unapofika wa kuondoka. Biashara ya car wash kwenye bao la asubuhi. Biashara ya car wash, fursa nzuri ya kupata kipato. Biashara ya car wash, wewe unaiangalia tu, unaangalia watu wanaifanya hiyo biashara, unafikiria kwamba watu wamepoteza dira. Hamna. Biashara ya car wash ni moja ya biashara zinazokuwa haraka sana kwenye mataifa ya Afrika kutokana na ongezeko la idadi ya magari, pikipiki na kadhalika, na hitaji la usafi wa mara kwa mara kwa sababu ya barabara mbovu, matope, ya maeneo ambayo namna hii yana vumbi vumbi. Hii biashara inashika kasi sana. Hii ni biashara inayoweza kuendeshwa kwa kiwango kidogo sana au kikubwa kulingana na mtaji wa eneo unalochagua. Biashara ya car wash ni fursa nzuri yenye faida kubwa, sasa ukizingatia mambo ambayo ninakueleza kila wakati. Chagua mahala pazuri. Chagua mahali pazuri. Chagua eneo lenye wateja wengi, karibu na barabara kuu au maeneo yenye shughuli nyingi kama maeneo yale ya burudani burudani, ya kumbi za sherehe, makanisa, saloon. Ya, watu wanakuja kunyoa pale, gari lake pale linahitaji kuwa tena usafi. Maeneo ambayo ni strategic. Wanaume wanakuja kuosha magari kwa maeneo ambayo ni strategic. Ya, yaani kuna kitu anakifanya na gari lake linaoshwa. Hawezi kuja tu kuosha gari na amekaa pale anasubiria kwenye mawe. Anataka maeneo ambayo kuna sherehe sherehe hivi, makanisani labda, saloon labda, kitu kama hicho, ananyolewa pale hivi na gari lake linahudumiwa pia. Hivyo ndio starehe ya wanaume. Acha nikufungue macho wewe. Hakikisha una nafasi ya kutosha ya kupaki hayo magari, sehemu ya kusimamia magari na kuweka vifaa vya kusafishia vinavyokaa vizuri. Namba 2, vifaa na huduma. Nunua vifaa muhimu, mashini ya shinikizo ya la maji, mapambo yale, vifaa vya kukausha, sabuni, wax, shampoo za magari na kadhalika. Toa huduma za ziada kama kusafisha injini na kile ambacho anasema ni upholstery. Ya, kuna ile kitu ambacho kinaitwa upholstery. Ya, wewe kuwa mjanja. Ya, na kuchanua. Namba 3, wafanyakazi. Ajiri wafanyakazi wenye ujuzi na uaminifu. Wape mafunzo ya utendaji bora na huduma kwa wateja. Sio mteja ameacha kitu ndani ya gari lake alafu anakuja anaanza kuulizia. Na mtu ameweka mkono aerial, amechukua, ameiba. Hapana. Wafunze vile wanaweza kukaa vizuri. Ya, utendaji bora na wanatoa huduma nzuri. Namba 4, huduma bora kwa wateja. Pokea na hudumia wateja kwa upole na ufanisi. Zidi matarajio yao na jenga uhusiano mzuri wa kudumu. Hii itakusaidia kupata wateja kila siku. Namba 5, masoko na matangazo. Hapo kwa masoko na matangazo ndio kila wakati mimi hukueleza kwamba tuko hapa kama idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tuletee matangazo kwa sababu hii ndio eneo Mungu amenituma niweze kutangazia. Lete matangazo ya car wash yako. Lete matangazo mahali ambapo umeweka strategic. To run adverts kwenye website yetu. To run adverts katika redio hii ili watu waweze kujua kwamba maeneo fulani kuna car wash imefunguliwa. Tumia njia hii ya kutangaza bidhaa yako ili uweze kukupatia wateja wengi. Na tumia mbinu zingine kama kuweka mabango, kutangaza kwenye redio bila na kueleza hivi, kwa njia zingine ili kupata wateja. Wewe lete watu wanasikiza redio kupitia masimu zao. Watakuwa wanafungua hivi wanasikia kwamba mahali fulani kumefunguliwa car wash, watakuja. Ya kitu cha sita ambacho unahitaji kujua ni usimamizi wa fedha. Tengeneza bajeti na kagua gharama zako zote. Maji, umeme, biashara, vifaa na kadhalika. Panga bei ya huduma ili kupata faida nzuri. Nafahamu kila pesa inayoingia na kuipatia usimamizi mzuri. Pesa inahitaji usimamizi mzuri. Usafi na utunzaji. Namba 7, weka mazingira safi na yenye mvuto. Muonekano mzuri wa biashara yako itakufanya upate wateja wengi sana. Tunza vifaa vyako ili vidumu kwa muda mrefu na kuweza kutengeneza fedha zaidi.
Namba 8, mtaji wa kuanzia kwa car wash ya kisasa yenye huduma za ziada. Weka pesa za kuanzia car wash ambayo inakaa ni ya kisasa, sio kitu ambayo inakaa chwara chwara. Umeweka pale magunia na maji kwa ndoo, nani atakuja hapo? Watu wanataka waone kwamba gari lake linapulizwa, linapulizwa staili ambayo namna mtu anaona kwamba hatuwezi kunini rangi gari lake. Namba 9, faida za biashara ya car wash. Ni soko la kudumu, magari yanahitajika kusafishwa mara kwa mara bila kujali msimu. Ni biashara yenye car wash, cash flow ya haraka sana inapatikana hapo kwa car wash, kwani malipo hufanyika papo hapo baada ya huduma. Hakuna tio kesho kesho, hapana. Lakini pia unaweza kuongeza polishing, kusafisha engine, detailing au hata cafe ndogo kwa wateja wanaosubiri. Unaweka pale ka cafeteria kako na kuchanua bwana, uishi mjini ya. Na wakati ambapo nafaulu basi tunahitaji transmitter ya, na kupatia ya mawazo ya kutafuta pesa ili uweze kuja kutusupport kwenye maono yetu pia, kwa sababu tunahitaji kuwa na wasikilizaji ambao si wanategemea mambo ya betting tu kwenye mtandao, wanategemea betting tu ati oh, sasa tuleta hapa sasa tunafanya betting ya piga piga penalty penalty, chagua penalty moja. Hapana, na kufunza vile unaweza kutafuta pesa, alafu baadaye ukishapata hiyo pesa kuwa supportive kwa maono haya. Na hiyo ndio sehemu ya bao la asubuhi. Tembea katika jukwaa lile la PayPal, tafuta pale hivi radio nini, wakati ambapo enda kwenye PayPal, enda pale kwenye Google tafuta Radio Fortune Africa. Hapo hivi utapata app ya Zeno ya Radio Fortune Africa, ifuatilie pale hivi kuna donation by PayPal, tuwekee pale donation yako, tutachukua hiyo donation kwa njia nzuri sana ili tununue transmitter na station transmitter link, tuingie FM ili tuweze kuwafahamisha na walio kwenye FM kule kwamba tunaweza kuwafunza vile kupata pesa. We are here to impact you, to empower you and to inspire you. That's what we do. Tutapo kupatia ukweli na burudani. Na wakati huo basi paybill yetu ni 625 625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa ambapo ni ukweli na burudani. Ile imekuwa ni bao la asubuhi. Kesho tutafanya chuma unaochuma ili uweze kukuwa na nafasi ya kuweza kujua ni kipi ambacho nakifanya. Kwa sababu ya hiyo basi nakutakia kila laheri kwa vipindi vyetu vinavyoendelea. Enda kwenye YouTube yetu, subscribe pale, Linktree yetu ndio hiyo, ni Radio Fortune Africa pale hivi. Endelea kutufuatilia na kwenye majukwaa mengine yote ya mawasiliano yao ni TikTok, kote kote kule to follow, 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 follow na subscribe. Kutoka kwangu na kutakia kila la heri kwenye vipindi vyetu vinavyoendelea. Sasa hivi ni kipindi cha Pango la Afrika kuelekea mida ile ya saa 7. Kwa heri kwa sasa.